Mabibi na mabwana, ningependa kuwakaribisha jioni yetu ya leo hii kwa heshima na taadhima kwenye kuitika wito wa Mr. King. Muda mchache kutoka sasa, nitamkaribisha Mr. King, atakuwa mbele yenu kuwapa feedback ya yale ambayo ametuitia jioni ya leo. Karibuni sana, tuwe pamoja. Mr. and Mrs. King, ningeomba niwakaribishe. Karibuni. Makofi jamani kidogo tafadhali. Ningependa tusipoteze muda, nimkaribishe Mr. King. Ningeomba nimkabidhi speech yake aweze kutusomea kile ambacho ametuandalia jioni ya leo. Naomba speech kidogo. Mr. King, ni ukabidhi speech hii kwa ajili ya kuisoma hapa mbele.
Asante sana. Habarini za jioni mabibi na mabwana, wageni waalikwa. Kwa heshima na taadhima, napenda kuwatambulisha kwenu my Amanda au best wife. Labda mtashangaa kwa nini nimemuita best wife. Nimemuita best wife kwa sababu yeah.
Hundreds on the table, 20s on the floor. Fresh out of work, they on the way with some more. And I love it. And I love it. I got gangsters in the crowd, bad bitches at my show. Walked outside and it's sitting on four. And I love it. And I love it. Once again, it's on. I'm back in the motherfucking booth. These niggas still lying, I'm the motherfucking truth. I don't believe I need some motherfucking proof. I ain't want the four-door, I cop the motherfucking coupe. They try to be me, I'm just trying to be G. And everything comes to the light, you'll see. These niggas in the dark, baby, I just shine. I do it from the heart, homie, they just rhyme. Check your watch, nigga, it's my time. Mind made up, I was on my grind. So pay attention, yeah, you're on my time. In that case, time waits for no man. Do it again, I done done it before, man. M.O.E., you ain't part of the program? Or maybe you niggas ain't listening. Open your eyes, I'm a blessing in the sky. We count hundreds on the table, 20s on the floor. Fresh out of work, they on the way with some more. And I love it. And I love it. I got gangsters in the crowd, bad bitches at my show. Walked outside and it's sitting on four. And I love it. And I love it. Yeah, I blew up, but they ain't like that. They switched up on me, and I ain't like that. So my first brick, yeah, I came right back. Fast forward the tape, nigga, look at me now, and I never turn back. So motherfuck that. Nikes on the ground, got my head to the sky. Ride till I die. Lord knows I stay high. And I love it. Let's go. We count hundreds on the table, 20s on the floor. Fresh out of work, they on the way with some more. And I love it. And I love it. I got gangsters in the crowd, bad bitches at my show. Walked outside and it's sitting on four. And I love it. And I love it. Once again, it's on. I'm back in the motherfucking booth. These niggas still lying, I'm the motherfucking truth. I don't believe I need some motherfucking proof. I ain't want the four-door, I cop the motherfucking coupe. They try to be me, I'm just trying to be G. And everything comes to the light, you'll see. These niggas in the dark, baby, I just shine. I do it from the heart, homie, they just rhyme. Check your watch, nigga, it's my time. Mind made up, I was on my grind. So pay attention, yeah, you're on my time.
Naomba umwambie Umi na Irene leo nimejisikia kulala nao wote pamoja.
Kule nao wote pamoja?
Yes. Na furaha
Kivipi?
Mike. Hayo hayakuhusu. Wewe waeleze hivyo afu uje unipe jibu.
Usekretari wetu ofisini.
Mimi nimejisikia kufanya hivyo, hebu waeleze afu nipe jibu sasa.
Na ofisi?
Naomba ufanye hivyo basi mama.
Poa.
My show. Walked outside and it's sitting on floor. And I love it. And I love it. Yeah, I blew up, but they ain't like that. They switched up on me, and I ain't like that. So my first brick, yeah, I came right back. Fast forward the tape, nigga, look at me now, and I never turn back.
Looking out across the nighttime, the city winks a sleepless eye. Hear her voice shake my window, sweet seducing sighs. Get me out into the nighttime, for walls won't hold me tonight. If this town is just an apple, then let me take a bite. If they say why, tell them that it's human nature. Why does he do it that way? If they say why, tell them that it's human nature. Why does he do it that way? Reaching out, touch a stranger. Electric eyes are everywhere. See that girl, she knows I'm watching. She likes the way I stare. If they say why, tell them that it's human nature. Why does they do it that way? If they say why, tell them that it's human nature. Why does he do it that way? I like living this way. I like loving this way. That way. Looking out across the morning, the city's heart begins to beat. Reaching out, I touch her shoulder. I'm dreaming of the street. If they say why, tell them that it's human nature. Why does he do it that way? If they say why,
Sasa niambie, mbona unawatafuna wote peke yako?
Sasa wewe ulitakaje?
Ungenipa hata moja jamani.
Bwana wewe shemeji zako hapa.
Wote wawili.
Ndio, hao wote ni shemeji.
Wow! King!
Sema.
Mambo.
Ah, mambo.
Poa.
Wazima jamani.
Wazima. Upo?
Sema mtoto mzuri. Mambo vipi?
Salama tu.
Safi.
Salama.
Vipi, mbona mko hapa?
Tumekuja kula ice cream.
Oh, mmekuja kula ice cream?
Yeah.
Ah, nimefurahi sana. Anyway, mnaweza mkala ice cream basi.
Okay.
Tutawasiliana kwenye simu.
Okay, bye. Thank you.
Ah, bye. All right.
Sasa bosi, na hao je?
Eh.
Hao hapo.
Hao wote tayari, ila wote tayari.
Niliwapa wote tayari. Bosi, nifikiri mimi ni dume la mbegu, lakini wewe.
Eh.
Hamjisikii vibaya kwa kumzunguka mwenzenu.
Tunajisikia vibaya nini?
Asa wewe kiboko wewe. Unashindwa kutulia na mumeo unanitetea bwana ndio.
Kwani umeamua bwanako? Yule bwanako. Bwana yule ni bwana wa wote na mimi sasa hivi ndio nishamkamata. Wewe unasema nini?
Eti ni bwana wa wote. Baada tena kukuleta ndo kuna kunichukulia.
Kukuleta nini?
Sasa na wewe utaniambia nini?
Ndio.
Mniangalie macho makubwa.
Mtu.
Na bosi.
Kuna nini hapa? Mbona kelele sasa?
Sinashangaa wanakuja vigorogogo wanakugombania wewe, yani kelele zote wanakugombania wewe.
Hivi wewe kibwengo ndo kukumania wewe kibwengo. Malaya usiokuwa nani? Siwezi kuongea.
Mimi na nyinyi nani machangudoa?
Wewe utakuwa mwenyewe.
Wewe chakula mwenyewe.
Umemaliza? Mtu.
Na bosi.
Nikiingia ndani, nikitoka, hawa machangudoa sitaki niwaone.
Wewe chakula
Changu mwenyewe.
Na atakayebishana na wewe, fungulia mtu.
mwenyewe. Unafikiri tunakufagilia? Unafikiri tunakufagilia?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Changu doa malaya.
Nendeni basi mkapiganie nje, nendeni basi mkapiganie nje.
Na wewe nini wewe?
Wanawake wabovu mnavalia nguo humu manake nini?
Wewe tuangalie vizuri.
Nendeni basi nje.
Hebu angalia vizuri. Haya mavazi. Mpaka
Mwanamke ana meno kama ngiri. Nendeni nje wanawake wabovu kama nini? Mnajiona keki hata kwenye makundi ya kakao koka mwingi. Nendeni nje nyie. Tumbo nje kama ngiri mwangalie.
Na jinsi ninavyomjua yule. Itakuwaje na hiyo hali yako hebu angalia. Angalia, angalia. Siwezi.
Sasa mimi nitafanyaje sasa?
Piga simu Zuena. Piga simu Zuena na nini tujipange. Pole mwanangu.
Halo. Vipi mambo? Mambo ya huku mabaya. Nimepigwa mimi leo wewe. Upo kwako? Nakuja sasa hivi nipeleke kwa mume wangu. Basi anakuja sasa hivi.
Bye.
Huu ni upuzi. Eh? Wewe fikiria unakujaje nyumbani kwa mtu unaweza kukaa ukapigana naye mambo ya kipuzi puzi. Hawa wanawake wa mjini vipi bwana?
Ile shida kabisa.
Eh?
Shida ile. Lakini bosi, mimi nikwambie kitu kimoja. Mambo wewe mwenyewe ndo unasababisha.
Mimi? Yaani mimi ndo nimeambia waje wapigane hapa.
Ah, la hasha, siko huko.
Eh.
Maana yangu kubwa ni kwamba hata kungekuwa na mnafanya mawasiliano, wanakupigia wakati fulani, wakati wanakuja kwako, unakuwa unajua nani anakuja nani haji.
Hivi Mike, wanawake wa mjini wana ratiba. Yaani mtu akiwa na shida yake ya pesa, kinachowaleta hapa ni hela.
Kweli.
Hawana lingine. Yaani mtu akiwa na shida ya pesa basi na wakuja. Hivi leo imetokea by accidental tu wamekutana hapa. Sasa si ajabu. Yaani sitaki hata kuelezea.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba yako hii King, sasa hivi anatakiwa ipate mama. Hilo mimi nafikiri uitizame mara mbili.
Yaani mimi sikutegemea Mike kama unaweza kuongea vitu kama hivi. Yaani mimi kuoa? Nioe kabisa King mie.
Yaani ndo maana yake. Wewe anasema unatakiwa uwe na mke.
Haya, kama ndo nataka kuoa wanawake wenyewe hawa wa mijini wa kuoa, nitamuoa nani? Wake wenyewe wa kuoa wako wapi? Hawa mipango miji.
Mpango miji kivipi? Sio lazima hawa hawa. Unaweza ukaenda vijijini. Wewe na jamaa yako yule nani yule Sele yule Swaiba.
Swaiba.
Si mvukana maji mkaangalia huko mabinti wa vijijini huko.
Yaani ni afadhali hata upate hao wa mjini. Hao wa vijijini wakishajua chips kuku hawashikiki. Yaani utashukuru bora hata upate yule wa mjini alianza kujua chips toka yuko mdogo.
Vijijini kuna wasichana wazuri tu ambao wamefundishwa, wako wengi tu.
Mi bana,
Wewe tu wasiwasi wako.
ene labda kuna kitu kimoja nitajaribu kukifanya. Nikifanikiwa hicho nitaoa mke,
Okay.
ila nisipofanikiwa mimi bana, maishani mwangu sitaoa na sihitaji kuwa na mke.
Mimi nani kushauri kitu. Mimi bado niko na wewe pamoja. Wewe katika hayo mashauri yako, sijui kitu chako gani hicho, wewe fikiria, wewe utakapokwama wewe niambie. Kama bwana mimi nimekwama hapa.
Nashukuru na bado naendelea kusisitiza hiyo mbinu nataka kuitumia. Kama nitafanikiwa nayo basi nitaoa, na nisipofanikiwa kwenye hilo,
Ukiona umeshindwa kabisa wewe niachie mimi, nitakuletea mtu mmoja wa hatari sana.
wewe toka lini mke mtu akatafutiwa?
Nakwambia. Wewe utakapokwamia, nimekwambia hivi, rudi kwa watoto wa mjini kama sisi. Maana hii aibu hii.
Nitalifanyia kazi. Kweli hiyo hiyo.
Siku kuna wageni wako hapa linatokea tatizo kama hili, si ni hatari?
Afu watu wengine waheshimiwa.
Wakina Albabu huko wanakuja kutoka Zanzibar, waheshimiwa. Siku kuna mheshimiwa wako, mtu anakuja kufanya vurugu kama zile, unafanyaje?
Da! Kweli hiyo hiyo.
Ni hatari.
Mimi nadhani kitu cha kufanya, wacha nifanye hiyo mbinu nataka kufanya.
Yes.
Nikifanikiwa mama yenu mtampata.
Good idea.
Nikishindikana sahau kuhusu mimi kuoa.
Hiyo no problem.
Mke wangu vipi tena?
Mume wangu acha tu.
Zena, imekuwaje?
Manzese shemeji vibaka.
Vibaka? Imekuwaje?
Yaani mimi nilikuja hapa mchana nikawa nimeshinda shinda. Baadaye nikamwambia nisindikize mara moja, sijajua hata kama watatokea. Basi ndo wakati tumeshamaliza kununua nguo mimi nikasikia kichwa kinaniuma, nikaenda kununua maji na dawa huko nyuma vibaka wakavamia shemeji.
Mke wangu, wewe simu si unayo?
Ndio mume wangu. Yaani nimepigwa, nimeibua pochi, nimeibua kila kitu. Mpaka simu.
Polisi mmekwenda?
Hata polisi sijaenda shemeji, niliamua nimwaishe tu hapo mara moja hospitali.
Polisi ni lazima apewe PFC ili atibiwe. Alafu lazima ifunguliwe kesi kwa sababu ameibiwa cheni, ameibiwa simu. Eh? Wewe si unaona jinsi alivyo hivi? Eh, Zena shemeji yangu, huyu mimi mke wangu nampenda sana.
Yaani mume wangu wewe acha.
Najua shemeji.
Lakini hebu mwangalie tu jinsi alivyoumia. Kuna leo na kesho, anaweza kamka alishabadilika, rafiki tutafanyeje?
Yaani hapo ndo nilipo.
Kwanza wewe umetibiwa hospitali gani?
Nani Manzese pale?
Mosha dispenser.
Familia yetu inatibiwa hospitali hiyo?
Amna mume wangu kwa ajili ile eneo la tukio pale kwa hali yangu sio nzuri.
Umesema wapi?
Manzese.
Na rafiki yangu polisi Magomeni pale.
Ah, shemeji. Sasa hapo haina shida kwa sababu gani shemeji?
Zena shemeji yangu, unajua mimi naniuma sana.
Ndio najua inakuuma shemeji, nisamee mimi.
Huyu mimi ni mke wangu. Hebu kwanza hebu mtazame jinsi alivyo. Eh?
Shemeji.
Mume wangu haina haja kunani kupiga simu polisi tena.
Sasa katibiwa jamani ndio hivi. Eh?
Najisikia afadhali kwa sasa hivi. Yaani jinsi ilivyokuwepo hapo mwanzo na sasa hivi yani maendeleo mazuri. Na kama vitu vimeshapotea, mbona tunachukua tu vitu vingine?
Pole sana mke wangu.
Haina haja.
Lakini na dawa tu nimepewa shemeji.
Eh?
Dawa tu tumepewa hospitali.
Dawa gani?
Ah, hizi hapa. Kwa utamchua chua tu huko ndani.
Twende kupumzike mke wangu. Pole sana.
Shemeji nisamee mie. Kwa pole lakini.